A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji popote pale mlipo, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine tena tunakutana hewani katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo lengo lake hasa ni kukumbushana, kuelimishana pamoja na kunasihiana juu ya mambo mbalimbali yatuhusuyo sisi wanadamu. Ndugu zangu, kama ilivyotangulia aya kuzungumza ndani ya Qur'ani katika sura ya 56, sura ya 51 tafadhali, aya nambari 56, pale Allah aliposema bismillahir rahmanir rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, hawakuumbwa majini na wanadamu isipokuwa lengo kubwa hasa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kuweka mpaka huo, Allah subhanahu wa ta'ala amesema tena katika Qur'ani katika surati Nahari sura ya 16 aya nambari 36, Allah anasema hivi: bismillahir rahmanir rahim, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghut. Ameletwa mtume katika kila umma, lengo mtume huyo apate kuwafundisha wanadamu kwamba waache kumwabudu taghut na hatimaye aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo utaona kwamba mfululizo wa aya mbalimbali zilizomo katika Qur'ani zimelenga katika kututaka sisi muda wote tuwe ni watu wa ibada. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, moja kati ya ibada ambayo natamani kuikumbusha leo, na kwa kweli mashehe wengi wamejaribu kufanya juhudi kubwa kulikumbusha jambo hili, nasi tumeona tutoe mchango wetu kwenye hilo japo ni mdogo, juu ya swala zima, juu ya ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Utajo wa Allah, dhikrullah, hili ni jambo ambalo linatakiwa litendwe kila dakika, kila sekunde, kila saa na kila muda ambao unaenda kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kwani kumdhukuru Allah, kumtaja Allah ni jambo la lazima? Jibu ndio, ni lazima kufanya ibada ya dhikri, kwa maana ya kwamba muda wote ulimi wako unatakiwa uwe unataja majina ya Allah, ulimi wako uwe unaisoma Qur'ani, ulimi wako uwe upo katika lolote lile ambalo kulitaja kwake kunatengeneza thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapoitizama Surat Al-Ahzab aya nambari 41, utaona wazi jinsi ambavyo jambo hili limezungumzwa kwa mkazo mkubwa sana. Katika aya hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyinyi, enyi ambao mnaitikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni watiifu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kutaja kuliko kwingi, mtajeni kwa wingi Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini limekuja neno atajwe kwa wingi? Kwa sababu sisi tuna vingi tunavyovitaja. Kana binadamu hutaja sana lile lililo karibu na yeye na kulikumbuka sana lililo karibu naye na ambalo analipenda. Tunaona katika vikao vyetu, katika mikusanyiko yetu, namna tunavyokithirisha kutaja watu wetu tunaowapenda. Na katika miaka hivi karibuni vinavyotajwa kwa wingi ni maprayers, wachezaji wa mpira, na wanamuziki na vinginevyo, lakini hivyo ndio vikubwa zaidi. Vijana wanapokusanyika mahali, bali sasa hata wazee tena mashehe, kwa kiasi kikubwa sana tumevutwa na ibada ya mpira. Ndani ya mpira huo kutajwa sana wachezaji na namna ambavyo matokeo yatakavyotokea, hata kama hatujui yatatokea hivyo. Ndugu zangu, hili jambo ni la hatari. Allah tumeona katika aya tuliyoisoma hapo kwamba tumtaje yeye kwa wingi zaidi, lakini tumekuwa kwa kipindi kirefu tukitaja wachezaji wetu tunaowapenda, tukitaja timu zetu tunazozishangilia, tukitaja matajiri wanaosimamia timu hizo kwamba nani mwenye pesa nyingi, huyu anazo zaidi kuliko yule, wa kwetu yuko mbele zaidi kiuchumi kuliko wa kwenu, mchezaji fulani tumemchukua kwa kiasi kadhaa. Wengi hali ni hiyo. Ndugu zangu, kwa wewe Muislamu, tambua hilo jambo ni hatari, hilo jambo si jema, hilo jambo linaharibu mustakabali wako. Kwa nini? Kwani halisaidii chochote katika kunyanyua imani yako, wala haliongezi chochote katika begi lako la hesabu za thawabu, huku ukijua wazi mara baada ya kuondoka katika ulimwengu huu kitakachosaidia ni thawabu tu. Thawabu ni msamiati wa kidini wenye maana ya kwamba pointi nyingi zitakazokusaidia kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tujikague, tujitazame, tujiangalie mienendo yetu, mahusiano yetu sisi na Allah yako vipi? Kila mmoja wetu kipimo chake ni nafsi yake. Katika sura 75 aya ya 14 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: bali linsanu ala nafsihi basira, bali nafsi ya mwanadamu yenyewe inajijua, yenyewe inajiona. Kila mmoja wetu ajikague, ajitazame, aone idadi ya maneno anayoyatumia kwa siku, kwa kiasi kikubwa yanaegemea wapi, yanamtaja nani, yanamsifu yupi, yanamshangilia nani. Tafadhalini ndugu zangu, mojawapo kati ya mambo ambayo yamepelekea tuingie katika majanga makubwa kiuchumi, kiimani, kielimu na kila namna ni kukaa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa utajo wake. Majanga yamekuwa mengi katika jamii yetu. Kelele za kutokwa na maadili kwa baadhi yetu zimekuwa zikisikika kila upande. Ukisoma magazeti, ukisikiliza redio, ukitazama television, tatizo ni moja tu: mtu wa miaka 70 amembaka mtoto wa miaka 3, sijui mama katupa watoto na mambo mengine kadha wa kadha. Yote haya yanatokana na sisi kukaa mbali na utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani nini faida yake? Faida ya utaji wa Allah, jambo hili litazame katika sura ya 13, Surati Ra'd, aya namba 28. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ya kwamba katika kumtaja Mwenyezi Mungu, katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, basi nyoyo huwa zinapata utulivu. Utulivu maana yake nini? Utulivu ni pamoja na wewe kujikumbusha kwamba wewe ni binadamu, binadamu ambaye una mwisho wako wa kuishi katika maisha ya ulimwengu huu. Baada ya hapo, katika kuondoka kwako utatakiwa upeleke hesabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo utulivu unapopatikana, fursa ya kujitathmini inapatikana. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, Zihesabuni wenyewe nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na mjuzi wa kuhesabu. Ndugu zangu, kwa mujibu wa aya tuliyoisikia, faida mojawapo ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kupata utulivu. Nafsi inomtaja Mwenyezi Mungu, nyoyo inomkumbuka Allah, hata siku moja hukuti ikiingia kwenye matatizo. Allah atakapojaa nafsini mwetu, ukubwa wake utakapodhihirika kwenye maisha yetu, uwezo wake utakapoaminika na akili zetu, ni wazi tutaondokewa na mazito mengi ndani ya mioyo yetu, kwa sababu tutakapokuwa tumekosa tutamkumbuka Allah, tutasema alhamdulillah, ni dhikrullah tayari hiyo. Tutakapokuwa tumetokea na misiba tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tayari ni dhikri hiyo. Bali dhikri ipo katika kila kona ya maisha yetu sisi. Unapovua nguo zako usiku kwa ajili ya kulala, kule kitendo cha kuvua tu pana dhikri. Wakati wa kulala kuna dhikri, dua za kulala. Wakati wa kuvaa nguo asubuhi, wakati wa kuamka kwanza ni hivyo hivyo. Wakati wa kutoka kwako hivyo hivyo. Bali kila kona kuna azkar unaotakiwa kuitamka ili kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumekuwa tukielezwa hivi, yoyote yule anayekufa hali ya kuwa anamtaja Allah kwa tamko la la ilaha illa Allah, basi huyo ataingia peponi. Lakini nataka nitahadharishe, naihusia nafsi yangu na kuhusia za kwenu pia. Huwezi kujiwa na tamko hili wakati wa sakaratul mauti, wakati ulikuwa nalo mbali katika uzima wako, ulikuwa nalo mbali katika afya yako. Si rahisi kulikumbuka wakati wa matatizo kama hayo ya kutokwa na roho. Si wakati wa mchezo ule, si jambo dogo, si jambo ambalo unaweza kusema kwamba likupe nafasi ya kukumbuka kwamba sasa hapa naondoka nimtaje Mwenyezi Mungu. Kama umeshindwa katika hali ya kawaida, usifikirie kama litakuja kirahisi wakati wa matatizo ya namna hiyo. Hivyo basi, hima na shime kwa nafasi tulionayo ya uzima, kwa nafasi tulionayo ya uhai, tukithirishe sana kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tamko hili hata sakaratul mauti itakapokuwa inakuja, itukute ndiyo wajibu wetu, itukute ndiyo mazungumzo yetu. Hata baadhi ya maulama wetu wanatutafsiria aya iliyomo katika Surat Al-Imran sura ya 3 aya ya 102, pale Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutuna illa wa antum muslimuna, enyi mlioamini nyie, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, nanyi msife ila mmekuwa Waislamu. Baadhi yao wametuambia kufa ukiwa Muislamu ni kujitahidi kudumu na dhikru, dhikrullah, kujitahidi nayo, kudumu nayo, kuishikilia nyakati zote. Na ndio maana tumesema kwenye kila kona ya maisha yako imetajwa dhikri. Sasa basi, kwa kumalizia, tufahamu hivi, dhikrullah pia inatusaidia sisi kutatua matatizo yetu ya kiulimwengu, shida zetu za kidunia. Kwani ni azkari ngapi zimetajwa na zimeelezwa kwamba tutakapokuwa tumekithirisha kuzitaja, basi Allah huturahisishia na kutufanyia wepesi katika utafutaji wetu.
Katika riziki zetu, katika magonjwa yetu. Chache kati ya hizo, kusoma tasbih ya Nabii Yunus imeelezwa kwa wingi sana katika vitabu. Kila mjuzi ameieleza kwa kusisitiza kwamba Waislamu wafanye, Waislamu wasije wakakaa bila kuifanya tasbihi hii, ni muhimu kwao. Na imeelezwa pia, tunasoma katika vitabu kuwa tasbihi kwa mwenye matatizo, mwenye haja, mwenye shida yoyote, amekwama na mambo, hana kazi, riziki zimekuwa mtihani na mambo mengine kadhaa magumu kwako, basi kaa lete hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Inasemekana na ndivyo watu wamefanya na wakafanikiwa. Tafadhali sana ndugu yangu, na kusisitiza, fanya tasbihi hii. Hilo janga ulilonalo, kesi ulionayo, hiyo dhiki ya maisha ulionayo, hilo tatizo ambalo unalipitia kwa sasa ni dogo sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Nabii Yunus alikutwa na mkasa ambao wewe hutoufikia hata siku moja. Janga hilo wewe halitokupata hata siku moja. Mtu aliyekuwa amemezwa na samaki ndani ya bahari hiyo si ndogo kama hii tunayoiona hapo feri. Lakini pia mbali na ukubwa wa bahari yenyewe, samaki alikwenda kwenye kina kirefu zaidi. Nabii Yunus alichokumbuka ni dhikrullah, ndicho alichokumbuka. Hivyo basi dhikri hii tumefundishwa kwamba tunaposhikamana nayo inakwenda kuondoa shida, matatizo, majanga na kutuweka katika hali ya ubora kabisa. Nayo ni hiyo tuliyoisoma hapo, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina, kiasi uwezavyo. Lakini pia tunaelekezwa ya kwamba endapo utaisoma mara tatu katika tatizo ulioliwekea nia, basi ndani ya siku tatu insha Allah, Allah atakuwa ameondoa tatizo lako. Ila endapo utajitahidi ukafika 110, basi ndani ya masaa 12 tatizo lako litakuwa limeondoka. Sio hivyo tu, bali dhikri ambayo imesisitizwa na kutakiwa tuifanye mara kwa mara ni salatu ala nabii, kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali tunaambiwa hakuna dua ambayo ni mujarabu na inapokea upesi zaidi mara kwa mara ni salatu ala nabii, kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali tunaambiwa hakuna dua ambayo ni mujarabu na inapokea upesi zaidi majibu kama salatu ala nabii. Wengi ibada hii tumeiweka mbali sana, dhikri hii tumeiweka mbali sana. Wengi wetu tumekuwa hatuna habari kabisa, bali tunaacha utatuzi wa matatizo yetu, tunaacha njia ya kuyafikia malengo yetu, tunakwenda mbali na sababu ya kututoa katika majanga. Tushikamane sana na ibada hii ndugu zangu, mafanikio yake ni makubwa, waliofanikiwa ni wengi, waliotoka katika majanga hawana idadi, bali maswahaba miongoni mwao. Hata baadhi yao wakawa wanamuuliza Bwana Mtume, vipi katika dua zetu tunapoamua kukusalia wewe tu Mtume akawaambia, kama umekaa mahali katika dua yako kwa 100% umeamua kufanya hii salatu ala nabii, basi hiyo inatosha kutatuliwa matatizo yako, hata kama hukulitamka kwa mdomo, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki. Tuna matatizo mangapi katika majumba yetu? Tuna shida ngapi zinazotukabili? Ndugu zangu, tushikamane sana na salatu ala nabii, yataondoka matatizo yetu, yataondoka majanga yetu, bali Allah atatukunjulia riziki zetu, na pia tutakuwa ni marafiki wa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hata siku ya mwisho, kwani miongoni mwa maneno yake amekaririwa akisema ya kwamba yule atakayeniswalia kwa wingi kwa wingi, basi siku ya Kiyama bega lake na bega langu litakuwa karibu katika kuingia peponi. Unataka nini tena ndugu yangu? Inshallah yako na mengine mengi, na tutakuwa na mwendelezo mwingine juu ya mada hii inshallah. Endelea kututazama, endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata mengi zaidi. Asanteni sana, ndugu yenu Haidar Msiru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.